Walimu watatu wa kike wa shule ya msingi Mwabagole wilayani Kwimba mkoani Mwanza wamevamiwa, kushambuliwa na kupigwa viboko na baadhi ya wazazi baada ya watoto wao kupewa adhabu ya viboko kwa kuvunja sheria za shule. Walimu walilazimika kutoa adhabu ya viboko kwa kila mwanafunzi ambao walikutwa wakishabikia ugomvi wa wanafunzi wawili waliokuwa wakigombana muda wa mapumziko baada ya masomo. Wakati zoezi la kuwachapa wanafunzi hao likiendelea, ndipo ghafla baadhi ya wazazi walikuwa katika zoezi la ugawaji wa vyandarua jirani na shule hiyo. Baada ya kuona tukio hilo, walifika shuleni hapo na kuanza kuwashambulia walimu waliokuwa wanatoa adhabu hiyo. Mwandishi wetu Wilson Elisha amefika wilayani Kwimba kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa tukio hilo, na hii hapa ni habari kamili.
Hizi ni baadhi ya alama za kipigo katika miili ya walimu wa shule ya msingi Mwabagole.
Kwa hiyo yani pale isinge kusema kwamba tushtuke kukimbia, yani tusingekuwa hai kabisa. Yaani kitendo cha kusikitisha kwa sababu huku tumetumwa, tumekuja kikazi kwa ajili ya kuwasaidia wananchi, na wananchi hao wao ndio wanaotunyanyasa.
Na jamii yenyewe bado inaonekana haina elimu, kwa sababu swala kama lile ni swala la walimu na wanafunzi, na hata kama walipaswa kuvamia, lakini walipaswa tusikize na sisi tunasema nini kwanza.
Kauli za walimu hawa wa shule ya msingi Mwabagole zinaonyesha kukata tamaa ya kuendelea kufundisha katika shule hiyo kutokana na kuvamiwa na kushambuliwa na baadhi ya wazazi wa wanafunzi wanaosoma shuleni hapo. Mwenyekiti wa kijiji cha Mwabagole na baadhi ya wazazi na wanafunzi wanaosoma katika shule hiyo wanazungumziaje tukio hilo?
Mimi sina nia mbaya na walimu, na hicho kitendo kimefanywa na baadhi ya watu, sio kijiji kizima.
Kiliniuma sana, na walichukua hatua ya kutamka hadharani hapo hapo, ikiwepo na polisi na mpelelezi wa polisi, kuwa hao walimu waliofanya hivyo watoke.
Walipoona tunaadhibiwa, wakaja wakaanza kuwashambulia walimu. Mwalimu mmoja akakimbia.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Shilinde Nkalinga, mwenyekiti wa chama cha walimu CWT wilaya ya Kwimba Lameck Mahewa na mwakilishi wa walimu wanawake katika wilaya hiyo wanaelezea kusikitishwa na kitendo hicho.
Kitendo hiki sio kitendo cha kawaida, ni kitendo kwanza cha unyanyasaji wa kijinsia, maana hawa ni watoto wa kike, walimu wa kike ndio hawa walioshambuliwa. Sasa tuliona jamii kwamba bado pengine mtazamo wake uko hasi, kwamba wanamwona mwanamke kama ni chombo duni.
Star TV imefika katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kwimba Pili Mushi, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hiyo, kutaka kupata ufafanuzi zaidi wa tukio hilo ambalo pia limezungumziwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri Pendo Malabeja.
Walimu ni sehemu ya jamii na walimu wako pale kwa ajili ya kufundisha watoto, na kimsingi mtoto wa Mtanzania anapaswa kupata elimu. Kwa hiyo bila walimu watoto hawezi kupata elimu. Kwa hiyo tunaielimisha jamii kwanza, wawapokee walimu na wawatengenezee mazingira mazuri hao walimu ili waweze kuendelea kufundisha katika shule hiyo.
Lakini pia kuchukua hatua kwa ajili ya matibabu kwa wale ambao waliathirika zaidi, na pia kuongea na wanafunzi ili hali ya udhalilishwaji ya namna hii isiendelee na isiwakae katika vichwa vyao, kuonyesha kwamba hiki kitu si chema. Kwa hiyo hatua dhidi ya hawa walimu ambao wamepatikana na hii tatizo tunaendelea nazo kama ofisi kuona tufanyeje na wawe katika hali njema na wasikate tamaa kuona kazi hii sasa haifai.
Shule ya msingi Mwabagole ina zaidi ya wanafunzi 500 na walimu 12 ambao 9 kati yao ni wanawake. Ilianzishwa mwaka 1937 ikiwa chini ya kanisa Katoliki kabla ya kuchukuliwa na serikali. Wilson Elisha, Star TV, Kwimba.